Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Na mzee wa data, tunatamani kuweza kufahamu kwa namna ambavyo takwimu za msimu uliomalizika wa kwenye mashindano ya kimataifa Young Africans pamoja na CR Belouizdad, namna ambavyo wamekusanya pointi zao kimataifa. Yupi sasa kwenye makaratasi ambaye ana nafasi kubwa kuelekea katika mchezo huu?
Bwana, kabla sijalijibu lazima nitahadharishe. Wewe umesisitiza kwenye makaratasi na watazamaji wako waelewe ni kwenye makaratasi, sio uwanjani. Uwanjani inaweza katokea lingine. Maana wasianze tena kunibabua hapa na comment. Unajua J&R Mtita ina fans wengi na huwa wana comment, wana like, wana subscribe. Sasa kwenye comment zao wasije wakanilima hapa. Sasa kwenye makaratasi bwana, kwenye makaratasi wananchi wana nafasi kubwa.
Kufahamu kwenye makaratasi.
Yes, na mimi kwa sababu sio mtu wa maneno maneno, wa facts, nitakueleza kama ifuatavyo. Hapa tunapozungumza Yanga ndio kwenye kiwango bora kwenye ligi yao. Mechi 9 wameshinda 8, wamefungwa 1, wana mabao 26, wameruhusu 5. Goal difference, yani tofauti ya mabao 21. Ni performance ya asilimia 88.8888 kwa sababu wana pointi 24 kati ya pointi 27 walizopaswa kuzipata kwa mechi 9. Around asilimia 89 performance ya Yanga hapa tunapozungumza. Vipi kuhusu CR Belouizdad? Kwenye makaratasi kwa hizi ninazosema, CR Belouizdad wamecheza mechi 6, wameshinda 4, wamefungwa 2. Yaani mechi 6 tu tayari washafungwa 2. Wamefunga mabao 9, wameruhusu 5. Goal difference 4. Upo. Point walizonazo ni 12 badala ya kuwa na point 18 zitokanazo na mechi 6. Hiki ni kiwango cha ufanisi cha asilimia ngapi unajua? Unaweka 12, watazamaji wako wafanye tu hesabu hizi. Ni simple arithmetic. 12 chini weka 18, zidisha mara 100 kwenye simu yako au kwenye kikokotozi chako. Utaona ni performance ya asilimia 66.6666 to infinity, around asilimia 67. Moja kwenye ligi yake na perform asilimia 89, moja asilimia 67. Sasa hivi tunapozungumza kwenye ligi kuu zao msimu wa 2023 24. Kwa kwenye makaratasi Yanga ina tiki. Upo? Haya. Twende basi michuano ya CAF ya klabu msimu uliopita. Yanga walifika finali. Kufika finali kwenye CAF hujua wanaanza kuhesabu serious kuanzia hatua ya makundi. Michuano kabla ya makundi hizi preliminaries, CAF huwa wahesabu hata mfungaji bora hapatikani kule kwa sababu ili wajibu wake inatumika kuondoa vibonde zibaki team serious. Yani kwa lugha rahisi wanatumia maneno ya Kiingereza. Qualifiers sijui wanaita nini? Preliminaries, sijui playoff. Kiingereza chote mimi huwa ninasema hatua zile ni kuchuja vibonde zibaki team serious. Kwa team serious mfungaji bora pointi zinaanza kugaiwa na CAF katika hatua ya makundi. Kwa hiyo mechi tunahesabu serious ni kuanzia hatua ya makundi. Twende sasa. Msimu uliopita Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali wamecheza mechi 12, wameshinda 8, sare 2, wamefungwa 2. Ni performance ya asilimia 72.22, around asilimia 72. Vipi kuhusu CR Belouizdad? Wao kuanzia hatua ya makundi ligi ya mabingwa mpaka robo finali, walisha robo finali. Mechi 8, wamefungwa 4, yani kipigo walipokea asilimia 50. Sare 1, wakashinda mechi 3. Hii ni performance ya asilimia 42. Kwa maana kama ni point, wamepata point ngapi hapo? 10. Kwa sababu si 3 wameshinda point 9, sare 1 point 10. Kati ya point walitakiwa wapate ngapi? 24. Si mechi 8, 3 mara 8 24. Kwa hiyo ndio maana nasema performance ya asilimia 42. CR Belouizdad performance ya asilimia 42, wanacheza na Yanga performance kwenye michuano ya CAF asilimia 72. Tofauti asilimia 30. Nani kwenye makaratasi unampa? Yanga. Wachezaji wao hapa tunapozungumza waliofunga kwenye ligi yao mabao 9 waliofunga, kinara wa mabao ni Lionel Luamba Diouf, ana mabao mawili. Kuna moja la mwisho sijaona alifunga nani, hata akiwa nalo litakuwa matatu. Sawa. Mwingine nani? Busif ana mabao mawili. Nenda Yanga sasa. Yanga wana mabao 26, alafu yanafungwa tofauti tofauti. Ukibana huku anapita huku. Yes, kivipi? Kwenye safu yao ya kiungo cha ushambuliaji kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, ana mabao 7 na assist 2. Upo. Kuna mtu anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua, ana mabao 4, Ana assist 1. Kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki ana mabao 7, ana assist 2. Kuna mtu anaitwa Mudathi Yahya Abbas ana mabao 2, ana assist 1. Ona jinsi wanavyofunga kwa mtawanyiko. Ndio maana mabao 26 ambao ni rekodi sio tu kwenye ligi kuu Tanzania bara, hata kwa mabingwa wa ligi namba 1 mpaka 27 ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Nakukumbusha hapa, CAF huwa wanatoa viwango namba 1 mpaka itakapoishia kwa kuangalia ligi iwe imeingiza timu katika michuano yake hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Kama ligi haina timu yoyote kwa misimu mitano imeingiza hatua ya makundi, haipati pointi, haingii kwenye orodha. Kwa mtindo huo ligi zipo 20 kuanzia. Kwa hiyo unaona Yanga performance yao wametoa ubingwa wakiwa na performance ya asilimia 87. CR Belouizdad wametoa ubingwa na asilimia 71. Kwenye makaratasi Yanga wako juu, lakini sio hilo tu. Kwenye michuano ya CAF wao walishiriki ligi ya mabingwa mechi 8, hatua ya makundi mpaka robo finali. Mechi hizo walipiga pass, nazungumzia pass, walipiga pasi 3200, yani hao CR Belouizdad 3293. Wapinzani wao waliwapigia pasi 3499. Kwa hiyo wao walikuwa wanazidiwa kwa wastani katika kila mechi. Wapinzani wastani hapo kwa hesabu hizo wanapiga pasi 437, wao wanapiga pasi 411. Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi mpaka fainali walipiga pasi 4943, wastani wa pasi 412, lakini wao walipigiwa pasi 4474, wastani wa pasi 372 pa mechi. Kwa hiyo Yanga walikuwa dominant katika kila mechi kwa wastani. Kwa hiyo Yanga kwenye makaratasi wako vizuri, ingawa hapa msisitizo, CR Belouizdad walishiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walishiriki michuano ya pili kwa ukubwa baada ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Sawa. Kwa hiyo lazima wakati nayasema haya lazima tujue utofauti. Lakini kwa maana ya kucheza Yanga wako juu. Lakini Yanga kwenye makaratasi hivi karibuni kwenye finali yao walicheza na nani? USM Alger. Mechi ya mwisho ambayo ilichezwa kule kule Algeria walishinda 1-0 dhidi ya nani? USM Alger. Wao CR Belouizdad hivi karibuni wamecheza na USM Alger wamekalishwa 2-1. Mbabe wao mechi ya mwisho na Yanga kakalishwa tena kwake. Kwenye makaratasi Yanga wako juu kuliko USM Alger. Kwenye makaratasi, I mean CR Belouizdad. Kwenye makaratasi CR Belouizdad kuna nyota kadhaa wamewapoteza ambao wamewaathiri kwa kiasi fulani. Kwa mfano Zakaria Drawi kiungo yule hivi sasa yupo Wydad Casablanca ya Morocco. Yanga wanao nyota kadhaa wamewapoteza akiwamo Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara kwa mabao 17, mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika CAF mabao 7, assist 3. Ameenda Pyramids. Lakini replacement, wachezaji mbadala walioongeza Yanga wameifanya Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja iwe bora zaidi kuliko CR Belouizdad. Kwa mfano Yanga hapa tunapozungumza kutoka nyuma wana kipa bora ligi kuu Tanzania bara Djigui Diarra yupo Yanga. Beki bora ligi kuu Tanzania bara tunazungumzia Djigui Diarra yupo.
Dickson Job
Dickson Job. Dickson Job ndo beki bora, sorry. Beki bora ni Dickson Job, big brain defender yupo. Lakini kipa bora Djigui Diarra yupo. Lakini wana Peodoh Pacome Zouzoua ametoka kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, MVP msimu tu uliopita. Yanga wamemdaka, yupo, wataenda kupambana naye. Lakini kuna Stephane Aziz Ki, yeye ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliopita. Alipotoka ndipo akachukua Peodoh Pacome Zouzoua. Yupo, upo MVP huyo. Lakini kuna mtu anaitwa Max Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea, ana miaka 23, urefu wake futi 5.7. Alikuwa mchezaji bora ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu 2020-21. Yupo. Fasta fasta wana watu wangapi hapa ambao ni bora bora kwenye ligi?
6.
Kwa MVP watatu. Lakini kuna beki bora, kuna kipa bora na kipa aliongoza kwa pasi michuano ya CAF ya klabu msimu ukiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Hizi sifa hizi kwa mchezaji mmoja mmoja nimetaja tu au baadhi, zinaifanya Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja kuwa juu zaidi ya wachezaji wa CR Belouizdad kwa maana wasifu profiles. Kwa sababu wachezaji wao nimekwambia beki mbili, Azi Mohamed ana miaka 21, beki tatu Yusuf Luaf ana miaka 21, kina Busuf ana miaka 22. Kwa hiyo unaona Yanga kwa mchezaji mmoja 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 wako juu zaidi. Lakini pia umiliki wa pasi nimekutajia kwenye makaratasi kwa ujumla unaipa nafasi zaidi Yanga. Na ni kwa sababu gani? CR Belouizdad utaiogopa, iko nyumbani kwao. Kwa hiyo inayo ambayo inaifanya CR Belouizdad iwe juu. Lakini ugenini Yanga msimu uliopita muonyesha ugenini hawababaishwi.
Ambacho kinafanya CR Belouizdad itishe zaidi ni ushiriki wao kwenye michuano ya CAF. Hivi sasa tunapozungumza, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, CR Belouizdad ni timu ya sita kwa ubora. Namba 1 ni Al Ahly ya Misri, namba 2 ni Wydad Casablanca, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 Mamelodi, namba 5 Raja, namba 6 CR Belouizdad. Yanga unaikuta wapi? Kuna namba 7 Simba, namba 8 Petro Atletico, namba 9 Pyramids, namba 10 Zamalek, 11 RS Berkane, 12 USM Alger, 13 TP Mazembe, 14 JS Kabylie, 15 unaikuta Yanga. Kwa hiyo CR Belouizdad ya 6, Yanga ya 15. CR Belouizdad wana pointi 32 kwenye CAF, Yanga wana pointi 21. Kwa hiyo kwenye makaratasi hayo nasema yapo maeneo ambayo CR Belouizdad wako juu, lakini kwa ujumla wake hayo makaratasi tukichukua pointi baada ya pointi kutokana na nilivyozieleza, Yanga wanayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, matokeo ni uwanjani. Hapa nasisitiza, tunasema tu kwenye makaratasi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.